Moja kwa nani? Bahi baha.
Katibu huyo wa chama cha wananchi CUF ameyasema hayo mara baada ya kufanya ziara mbalimbali katika kisiwa cha Pemba na kujionea uhai wa chama hicho kisiwani hapa na kuwataka wananchi waendelee kukiunga chama hicho na kwamba majungu na matatizo yaliyokuwepo hapo awali tayari yameondoka.
Ukizungumzia uimarishaji wa chama ni pamoja na kuongeza wanachama, kurudisha wanachama wetu ambao waliopotea. Bahati nzuri Wapemba au Wazanzibari au Watanzania wana imani na chama cha wananchi CUF. Kama tunavyojua watu walikwenda vyama vingine hasa hasa ACT kwa sababu ya mapenzi tu ya Maalim, na wenyewe tulikuwa tuna msemo wetu tunasema kwamba ulipo tupo, lakini sasa Maalim ameshaondoka. Kwa hiyo yule ambaye tulimfuata hayupo tena. Tunaomba turudi katika chama chetu pendwa, chama cha wananchi CUF ambacho tulikimwagia damu, tulipoteza mali zetu, tulipoteza ndugu zetu, tulipoteza muda wetu kwa ajili ya kukijenga chama hichi. Kwa hiyo tunaomba turudi katika chama chetu ambacho ndicho kilichotulea.
Katibu huyo akizungumza na waandishi wa habari amesema endapo chama hicho kitapata ridhaa ya kuongoza hapa Zanzibar, itahakikisha inawapa upekee wananchi wa Pemba kiuchumi ili kuwaondosha na hali ngumu walionayo hivi sasa.
Kipaumbele cha chama cha wananchi CUF kwanza ni miundombinu. Barabara za Pemba hazina kiwango, maeneo mengi hayana barabara, na ukizingatia jiografia ya Pemba, milima, baadhi ya maeneo kuna milima, kwa hiyo wananchi wanapata tabu sana katika kufikia katika harakati zao za kila siku za maisha. Lakini pili, watu wengi hawana ajira. Kwa hiyo kipaumbele vile vile ni kuwafundisha kazi wananchi wa Pemba ili waweze kujiajiri, waweze kujitegemea.
Baadhi ya viongozi wa chama hicho kisiwani Pemba wamewataka wananchi kurejea katika chama chao cha asili ili waweze kukijenga chama na kuweza kutetea hali walioikusudia ya kuweza kupata haki sawa kwa wote.
Na waombeni sana waliopo hapa na watakaonisikia huko mbele, turudi kwenye chama chetu. Chama chetu ndiyo mkombozi wetu, chama chetu ndiyo asili yetu. Hichi chama kililetwa na mababu zetu na mababa zetu kwa maana ya kutusaidia hususan.